Nasalimu kupitia jina la Kristo Yesu. Ni kweli umeme umekatika, nipo gizani, nimejimulika usoni hivi ili nionekane, kwa sababu nimeshindwa kulala. Nimekuta moyo unaniuma kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nataka niwasimulie, nikaona nachelewa kusimulia, niwasimulie ndugu zangu. Sasa jamani, jana yalinikuta. Nitoka hapo nikawa kwenye harakati za kufanya kazi mtaani, pita huku pita kule pita kule. Baadaye nikasikia niende haja ndogo. Kama mnavyojua mijini vyoo vya kulipia vinakuwa na sifa tofauti. Kuna choo kinasifika kwa usafi, kuna choo kinasifika kwa ukarimu, kuna choo kinasifika, kila choo kinakuwa na sifa zake. Sasa baadaye nimefika kwenye vile vyoo visafi kweli, watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, watu ni wengi, wanaingia wanatoka kwa sababu ni visafi. Alafu ni yani viko maeneo, kwa ufupi niseme huduma yao ni nzuri. Kumbe huduma yao ni nzuri, kuna vingine na vingine na vingine. Sasa basi nisikilize ndugu yangu. Niko mle nimemaliza mimi shida zangu, ninawe mikono sasa nitoke na shangaa kuna mahali kimepigiliwa kimeza fulani hivi. Kimepigiliwa kama hapo ukutani hivi. Sasa vimewekwa vitu hapa juu, ila chenyewe ni kirefu kama kutoka hapo ukutani labda kufika kama hapa hapa hivi, yani kirefu kirefu kama urefu wa rula au zaidi ya urefu wa rula kwenda mbele, alafu kimepigiliwa ukutani. Sasa kumbe kile pale wameweka ni condom. Kila anatoka chooni mle anazoa, unachukua tatu, unachukua nne, anaweka kwenye mfuko wa skin tight, unachukua kwenye gauni, unaweka kwenye kimkoba chake, kila mtu anaweka sawa na anavyoweza. Sasa bado niko najiuliza, mbona watu wanachukua chukua tu hivi vitu bila kuomba, bila kununua, au wanaenda kununua kulipia nje, mbona wanaiba? Kumbe sio wizi, ni ofa zimewekwa, wamepewa ofa ya kondomu wadada. Sasa wanajizolea wanavyotaka. Sasa baadaye nimemaliza kunawa, nikaona mama mtu mzima naye akachukua, ikabidi nimuulize, wewe mama, kwani hapa tunachukua tu ni ofa au unaenda kulipia nje? Mbona wengine wanachukua na kwenye mfuko wa skin tight kama wanaiba au kwenye magauni, na ukiwauliza wanakuwa wakali. Mama ni nini? Au kuna nini hapo? Na mwanangu mimi nachukua tu, unajua mwanangu dunia imeharibika. Usichukue kama wewe uvijui hivi. Sema sijajua mama ni nini, mbona mnachukua tu kwa uhuru? Hizi mama mwanangu hizi ni condom, si nini na nini. Mama nashukuru sana, nashukuru sana. Hata usinielezee. Mwanangu kama hujavijua hivi vitu, kama hujavitumia ni mambo ya kijinga sana, usijihusishe, usiingie kabisa. Sema mama, nashukuru sana Mungu amenituliza na wewe anaweza kukutuliza. Basi nirudi kwako nikwambie hivi, Yesu anaweza kuwa salama ya mwili wako zaidi ya kondom. Unaweza ukaishi bila kuchezewa. Sikatai usiolewe. Ukitaka kuolewa bora uolewe, lakini sio kuchezewa. Na Mungu anaweza kukutuliza wewe kama alivyonituliza mimi. Mimi sikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini mwili wangu ulikuwa na tamaa kiasi cha kushindwa kulala, kushindwa kutulia, mpaka muda mwingine najipapasi papasi. Lakini leo hii Mungu ametuliza mwili wangu na naamini anaweza kukusaidia na wewe.